Bana, ukilipata gazeti la leo la Raia Mwema limeandika kuhusiana na Lowassa alazwa ICU Muhimbili. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Sasa lenyewe limezungumza pia na msemaji wa Muhimbili.
Ndio.
Yeye alipoulizwa na gazeti la Raia Mwema, yeye akasema kwamba hawezi kulizungumzia na kumtaka mwandishi wa Raia Mwema azungumze na familia yake.
Familia.
Do. Ndio sasa.
Sasa utasoma gazeti la Raia Mwema
Mungu amjalie kupona haraka.
kama ni kweli basi Mungu
Atie mtia nguvu.
Amjalie apone haraka.
atie nguvu.
Na kwa namna nyingine tena nyingine nimeiona ambayo si ya kawaida sana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Nimeona watu wengi sana wakimtakia pole na kupona haraka Professor J.
Professor J ndio. Ndio. Hiyo ni sawa. Watu wengi mitandaoni wanamtakia, na kulikuwa na taarifa pia hali yake na kama ni hivyo basi tunawatakia
Amelazwa na yeye. Amelazwa eh? Basi wote tutatakia.
Wote tunawatakia kupona haraka.
sisi tuko
Kupona haraka.
Maana kwa namna kipekee wote ni watu maarufu kwenye ulingo wa
nao kabisa kabisa
Sana, sana.
siasa.
kabisa.
Tunanyambua na kunyumbulisha.
Ndio. Bana, kumbe mahakamani bwana imeenda barua nyingine ya kujiuzulu Ndugai. Sasa gazeti la Raia Mwema linasema Ndugai aibua mapya, barua nyingine ya kujiuzulu yaibuka kortini. Sisi
Yaani nyingine ipi?
Nyingine kivipi?
tunaijua ile iliyoandikwa na maandishi
Makubwa, herufi kubwa yale.
Sasa hapa tunaona gazeti la sasa hii sijui ni ipi sasa.
Hiyo ni ipi?
Herufi ndogo alafu paragrafu mbili tu.
Hii herufi ndogo alafu paragrafu mbili tu.
Paragrafu mbili fupi.
Au hii ni ya nani?
Alafu job umeelewa? Hebu ichungulie vizuri, wewe una macho ya kuona vizuri wewe.
Hii ndio ile. Hii sio ile bana.
Hii ipi sasa?
Hebu angalia signature yake.
Hiyo nyingine
Signature ya nani hii?
Tazama signature.
signature na
Hebu ipitie maana unajua wewe unaona.
Ile ni ya kwake inavyoonekana.
Ehe. Ehe.
Hii sio ile bwana.
Kwa sababu unaijua wewe ile maandishi makubwa wewe.
Maandishi makubwa. Mimi nimeona iko kwenye kompyuta kabisa, haijaprintiwa.
Sasa hii iliyokwenda mahakamani tena ipi tena?
Lakini kumbukumbu namba ni ile.
Maana unajua kwenye kumbukumbu namba
Kuna vitu vingi kweli vya kuangalia, kumbukumbu namba. Hebu tizama.
Hebu tutauliza watu wa ndani,
Tutawauliza unaona bwana.
Tunanyambua na kunyumbulisha.
tutaongea na watu wa ndani watatusaidia kutupa.
tupate ithibati kidogo.
Taarifa za ndani kabisa, zile za ndani kabisa.
Usikute ndugu yangu wanambatia kashaingizwa chaka. Washamlisha tango pori akapambana nalo mahakamani huko.
Bwana.
Tunanyambua na kunyumbulisha.
Kwa hiyo barua hii wewe
Mechi ngumu.
Nyingine.
unaijua wewe ni ile ya maandishi.
Ile maandishi makubwa, elfu kubwa.
Hii yenye maandishi madogo wewe hujawahi kuiona hii.
Hiyo sijawahi kuiona.
Na hatujui ipi ni halali. Tutauliza watu wa ndani, ndio alivyosema Gerard. Watu wa ndani watatueleza.
Tutauliza.